Wageni kweli kwa siku ya leo.
Ya, ni furaha sana kwa kuwaona ndugu zetu ambao wametuingilia siku ya leo kwenye kipindi chetu kipya sana, na nasema kwamba tunafurahi sana kwa sababu huenda ndio mara ya kwanza, lakini nafurahi kuwaona kwa sababu huenda kutakuwa maneno ambayo itawasaidia watu wengine wakisikia kupitia UmojaRadio.
Najua tuna lengo. Bwana Oms, karibu tena kwenye studio za UmojaRadio.
Ya, asante.
Najua ndo mara ya kwanza, ya pili, mara tatu sijui kufika hapa.
Yaani
Huenda angejitambulisha kwanza kwa wasikilizaji ajulikane.
Ajitambulishe Bwana Oms, karibu tena.
ya, kwa jina naitwa Omba Sabuni, lakini hiyo ndo official name. Ya, ama ukitaka niite aka Omsman. Unaona? Ya, mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika ndani ya studio, yani nimeshangaa kabisa.
Ndiyo.
Yani nimekuta surprise kubwa. Ni mambo nilikuwa sijawahi kuyaona.
Haina shida, najua.
Naweza kusema kwa kifupi studio inalipa. Inalipa.
Tumeshukuru Bwana Oms.
Asante.
Bwana Bubasha, na wewe tuko hapa hewani. Hebu jitambulishe kwanza labda kwa wasikilizaji.
Ya, nawasalimu wasikilizaji katika jina la Mungu, katika jina la Yesu. Tuko hapa na furaha na mimi kufika hapa. Najua ni siku yangu ya kwanza kufika kwenye studio na kunisikiliza hapa kwenye studio. Na mimi nashukuru sana kuona ndugu zangu, Mungu akiwalinda wakiwa salama. Tuko hapa na tuna mambo mengi tutaongelea, na mimi naamini kila atakayesikia atafurahiwa nayo. Si kwamba najionyesha naokoka, hapana. Ni kitu lazima tuongee gisi mtu anavyoendelea maishani. Si maneno aseme kuja hapa juu nijisikie sauti yangu imesikiwa kwenye studio, hapana. Ni maneno tunaongea ili mtu labda ameweza kuwa amepitiwa na hofu fulani, tatizo fulani, ili haya atakayoyasikia yatengeneze wapi kwenye aliharibika, wala wapi kwenye aliharibisha, angalie kwenye atarekebisha.
Ndiyo.
Na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha hapa, kwa kuja kuongelea kitu maishani.
Asante sana.
Si kila mtu anaweza kupata muda kama huu, kuna wengi na kumba matatizo fulani, lakini nimeshukuru Mungu kwa kufika hapa. Najua tutaongea mengi, tutasikiliza kwa mbele.
Asante sana.
Naitwa Bubasha Nyembo, ndo jina langu, jina maarufu.
Na wewe umesahau fasi gani ambayo umetokea, aidha mji gani ambao umetokea hata Omsi?
Mie nimetoka Leeuwarden, ndo kwenye naishi pale miaka 3 na zaidi, naishi pale Leeuwarden.
Vizuri sana. Bwana Omsi hakuongea kama umetokea wapi. Hatujui umeshuka mbinguni.
Eh. Mama yangu ndo amenizaa. Kwa hiyo ya, na mimi natoka, tunaishi mji mmoja na Buba, kwa hiyo
Yeah, ametoka Meka.
Okay.
sina Bubasha, ni kama majirani pa dakika 5 kwa kutembea ama kwa baskeli.
Leeuwarden.
Asante sana.
Hata kwa mguu tu.
Ndio sana, najua tumshukuru sana wenzetu wamejitambulisha vizuri sana. Wapendwa wasikilizaji, kama mna maswali, Facebook yetu iko hewani kabisa kwa ajili ya kupokea maswali yenu moja kwa moja. Na tukianza moja kwa moja, tuna mambo mengi ambayo tutaongelea, lakini hebu tuchukue kwanza pointi ya maisha yetu kama vile Waafrika ambao waliotokea Afrika, wakimbizi, sijui ni kitu gani. Hebu labda tuanze kwa Bwana Omsi ambaye yuko hapa karibu. Tuambie moja kwa moja mwanzo wa mtu ambaye wewe unayetoka unaalikwa kuja huku, tuambie kitu gani kama unavyotokea Afrika, matumaini gani, tuseme kwamba kitu gani ambacho unacho kwenye kichwa unasema hiki nikifika kitatokea. Ulikuwa na mambo mengi ambayo ulikuwa unapangia?
Ya, nawaza nyumbani Afrika wanaona kama huku tulipo ni paradise hivyo, unaona? Wanafikiri ukija Ulaya moja kwa moja kuna hela, kuna maisha mazuri, kuna nini. Naweza kusema wakati nilikuwa na planning, nilikuwa nafikiri nikija huku nitakuwa mchezaji wa mpira kama ninavyoona wengine, unaona? No, ya, sababu kule tunacheza mpira lakini sio kama huku. Kwa hiyo ndoto zangu zilikuwa nyingi, nikifika huku Nitakuwa mchezaji mpira wa maajabu, unaona. Lakini nilipofika huku, mambo yalikuwa tofauti.
Yeah. Mambo yanakuwa tofauti.
Kipi hasa ambacho kilituma uwazi moja kwa moja kwamba nitakuwa mcheza mpira zaidi sana?
Unajua Ulaya tunaona ndo kuna kila kitu na klabu nzuri ziko Ulaya, unaona.
Ndiyo.
Kwa na ndoto zangu kama katika miaka ile nilikuwa najua nikija huku Ulaya moja kwa moja nitakuwa mchezaji wa mpira mzuri, na ndoto zangu zilikuwa nikifika kule ili nipate nisaidie familia yangu iliyobaki.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio ndo ndoto mbili zilikuwa zinagongana.
Zina. Ndiyo.
Nikishacheza mpira nitakuwa na mipesa, nitasaidia familia yangu, unaona.
Mambo kama haya. Bwana Mubasha, sijui wewe ulikuwa na ndoto gani ambazo mbele hujafika huku ulikuwa nazo huko Afrika?
Ya, kwa vyangu nikisema ndoto zangu ni kwa natarajia nikifika huku naweza kuwa shofere wa magari, au tuseme vile pilote, lakini venye nilikuwa natarajia sio venye nilikuta huku. Nilikuta mambo iko tofauti na venye nilikuwa natarajia. Ya.
Na ukisema kwamba mambo yamekuwa tofauti, wasikilizaji wanaweza wakaelewa kitu gani? Utofauti uko namna gani? Yaani
Utofauti ni kama vile kitu natarajia venye unawaza ndio kisa utakuta. So kwa mfano unawaza seme kisi kinye unatarajia kufanya wala unawaza kinye utakuta kule, kama vile akili yako na tumania kuwaza na venye utakuta kule unakuta viko tofauti na venye unatarajia.
Yeah. Tofauti.
Na kenye nilikuta huku na kitu kilituma sisi kuwa nyuma sana na venye tulikuwa tunatarajia. Kwanza ilisababisha tukifika hapa kwanza inabidi usome lugha, ufanye nini. Hicho kitu kwanza kilitukula muda mrefu kabisa, kama miaka 2 hivi au mwaka. Na mwili kusoma lugha na miaka nayo inaenda, unajikuta huko nyuma, wengine wanakuambia labda mtoto wako ndo atasomea hiyo kazi, lakini sasa ushaona miaka ishaenda na akili ishawaza mengi, unawaza kunyumba, nikikaa hapa Ulaya baada ya miaka kadhaa kunyumba atajenga, nitafanya nini?
Yeah.
Watu wiko na hiyo lengo, na venye unawaza na venye unakuta viko tofauti kabisa. Na ukaona muda ushaenda, lazima utafute hata ingine seksio yenyewe itakukula hata miaka 2. Cha muhimu uwe na diploma, ndio usikose vyote.
Ndiyo. Labda sijarudia kwako, niende kwa Bwana Omsi. Ulisema kwanza kuhusu matarajio, ndoto na vipi sasa tuseme kwa sasa ndoto hizo zimefaulu kidogo au kwa unusu au vipi?
Yeah, naweza kusema sijui ndoto ya kuwa mchezaji wa mpira hiyo ndo, siwezi kusema labda never say never, unajua. Lakini hiyo ndoto mimi sioni. Unaona? Hiyo ndoto ya sijui kusaidia familia ndo mpaka sasa hii ipo hiyo. Na ndo ndoto tunaweza kusema katika asilimia chache imefanikiwa kidogo.
Sasa nilisikia ulisema kwamba kufuatana na swala la kusaidia familia, uliwaza wenda Mwenyezi Mungu akisaidia upige soka, ulipwe, usaidie familia.
Aha. Yeah.
Sasa hivi sasa mambo ya soka yako faulu.
Yeah.
Sasa unafikiri utasaidia familia kivipi tena?
Kwa njia zingine unaona, sababu ndoto ya mpira imeondokaga hiyo sasa. Kwa hiyo kinachobaki kwangu ni mimi kushikamana na shule, kusoma na kutafuta kazi ili nijazie ile sehemu ya mpira, sababu mpira nilikuwa nahitaji pesa, na pesa kwenye kazi, kwenye shule baadaye utazipata. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndoto yangu ni kusoma ili nipate kazi nzuri, nisaidie familia yangu kwa sasa.
Ila Bwana Omsi, labda niseme kwamba wewe kivyako ya tatizo ni lipi ambalo lilituma sasa usifaulu kwa ndoto hizo?
Kwa ndoto ya mpira
Ndiyo.
Au ulikuwa mzembe sana?
unajua labda sio sababu walikuwa wanasema ninacheza vizuri, unaona, lakini sio kucheza vizuri tu, unaona. Unaweza kuona unacheza vizuri lakini unacheza wapi, unaona. Inatakiwa kama unajua timu ya kulipa iko Leeuwarden, unaona, mji wa hapa. Kwa hiyo usiende kucheza vijijini, sogea sogea kule karibu, unaona. Labda kule una bahati kubwa kuliko mtu anaocheza huku. Na bahati zingine huku Ulaya sio kama kwetu. Labda upate watu wanakumanage vizuri, unaona.
Ndiyo.
Watu wamepata kujua talent yako wakakupitisha huku na huku. Kwanza sisi ni wageni, unaona.
Yeah.
Mimi nakumbuka niliwahi kupata mwaliko wa kuchezea timu nzuri, lakini mwaliko wangu ule ukafinywa hivyo.
Unaona, nikaja kupata
Yaani kama vile tuseme kama vile watu ambao wapende maendeleo yako tuseme.
yani mwaliko wangu nilikuwa nimeitwa na timu, unaona. Sio labda najitamanisha, lakini nilikuwa kipindi kile nilikuwa kama miaka 17 hivyo.
Hapana.
Ndio nilikuwa nachipuka na mimi kwenye mpira. Nikawahi kupata mwaliko na timu ya Leeuwarden. Wakaniambia, walikuwa wananitafuta. Lakini kwa watu hawakuweza kufika moja kwa moja kwangu, ilibidi waone timu yangu kwanza, unaona. Wakabidi wamuone kwanza nani kocha wangu vipi.
Ndiyo.
Nisikia waliwahi kutuma kibarua, lakini kibarua hakiwahi hata kunifikia.
Hakikufika.
Sasa baadaye nimeshakuwa miaka karibu 20 ndo akanambia kuna kipindi waliwahi kukutafuta au kuwahi kupata ujumbe wako. Sasa nikamwambia sasa hivi nimeshakuwa, unaona, na ukiwa chini ya miaka 18 unakuwa na bahati nzuri hapa kucheza mpira,
Yeah.
Ndiyo.
unaona.
Yaani tuseme kwamba ni kufuatana na watu kutokupenda maendeleo yako kwenye klabu uliyokuwa ukichezea.
Aiza ni kukupenda zaidi sana kwenye klabu.
Ilikuwa na mapenzi ya wale watu kwangu, unaona. Yaani wakikupenda hawataki utoke, unaona, lakini tena hawajali kama wewe ukitoka ni inaweza kuwa kwa faida yako na wewe kwenda kule na kwa sifa yao baadaye, sababu labda ningekuwa mchezaji mzuri ama nikaendelea kule mbele, historia yangu ingekuwa nimeanzia sehemu fulani, unaona.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo zile sifa zingewarudilia. Na vile vile zaidi sana tunapoishi ni nyuma, unaona. Ukiwa labda unaishi kama Leeuwarden pale, kuna kambi iko pale, ukisema uende ucheze kwenye Lavardia, unaona hiyo timu iko karibu sana na kambi.
Yeah.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale watu wa kucheki wachezaji pale kwa ule uwanja wanazurura pale zaidi sana.
Wanafika sana.
Kwa hiyo wakipata ile talent kidogo inakuwa ni haraka wewe kutoka pale kwenda huko. Lakini ukiwa mbali kule hawafiki, unaona. Ni kama mfano mmoja, niliwahi kuishi Den Haag na niliwahi kuwa kocha wa B2 ya timu moja, ilikuwa ni amateur tu club.
Ndiyo.
Nilikuwa nafanya pale stage tu ili nipate sehemu naweza kuwa napoteza muda wangu. Sasa pale kwa ile stage kuna siku paliwahi kuja scouting, ule wa kutafuta wachezaji wa Ado Den Haag.
Ndiyo.
Yaani alikuja tu pale na wachezaji wakaambiwa, na kwa ile klabu ni ilikuwa kama ni desturi yao tu. Wale wa jamaa wanafikaga pale zaidi sana. Lakini tangu mimi nicheza mpira sijui, nilikuwa nasikia kuna scouting amekuja, wala hawakufanya hata upate hata kuongea nao.
Contact za kuongea na yeye, unasikia alifika tu.
Hata kuongea na kabla unaona. Lakini ule jamaa alikuwa anafika, kocha wanamwambia kuna mtu anakuja special kuwaona.
Ndiyo.
Yaani anasema ni timu nzima nakuja kuwaona, unaona. Kwa hiyo hiyo siku kila mtu inabidi apige buti vizuri kweli,
Awe tayari. Ndiyo.
Vizuri.
unaona. Kwa hiyo ukiwa kwenye mji mkubwa bahati inakuwa kubwa hata ya kutoka.
Ndiyo. Tukirudia kwako Bwana Bobasha, najua umeongea kuhusu tatizo ni ilibidi kusome lugha kama vile sehemu moja ya kujiandaa. Vipi zaidi sana, kitu gani hasa kikubwa ambacho uliona kilituma usifaulu kwa yale uliyokuwa napanga?
Ya, kitu gani kituma nisifaulu kufaulu ile niliyopanga?
Ndiyo.
Naweza kusema ni kufuatana jinsi ulivyosoma lugha, tena umri ukishaenda, na tena inabidi ukishamaliza hapo unajua inatakiwa ujue lugha mingi kama vile Kiingereza, Kifaransa, Kialema, na tuseme zile lugha zenye zinajulikana dunia sana,
International, eh?
Yeah.
Ndiyo.
international tuseme kama hivi. Hizo nazo zitakukula muda. Ya, lakini niliona hiyo kazi ninaweza poteza muda bure tu. Na unajua miaka nayo inaenda, ifo tafute yenyewe utapata kazi haraka haraka ili jua kwa uanze maisha.
Uanze maisha tu, yani ya familia tuseme.
Yeah, ni kama vile mchele unamwangika lakini utazoazoa ule yulu yulu tu.
Yeah. Anapeleka.
Onekana umelogota lakini wengine tabakia bakia. Na ndio
Na kwa watu ambao wanakusikia kwa sasa, wanavyosikia wanavyoongea watasema, kwani huko inakuwaje? Hakuna maisha kabisa. Sasa hivi kitu gani ambacho wewe kwa sasa, hatua gani ambayo ulichukua baada ya kuona ndoto hizo haziende vizuri?
Nikamata hatua nikasoma ingine section yenye naweza pata diploma haraka, na kweli Mungu anisaidia nilipata. Si kwamba sema hakuna maisha, maisha iko, maisha kwanza ni we mwenyewe kujiangalia kenye nafanya ni nini, kitanipatia faida gani miaka itakavyokuja.
Ndiyo.
Kwa sababu unakuta hapa Ulaya unakuta wengine wanajiuzi mambo ya kukunywa mabangi sijui nini. Na japo hiyo anaishi Ulaya lakini ana bahati zote za kutafuta maisha yake.
Ndi.
Maisha si aseme kwa unasoma mingi sana ndio na maisha, hapana. Maisha ni mambo yenye yalipangwa na Mungu.
Ndi.
Huyu ataishi hivi, huyu ataishi hivi. Tamani maisha ni mtu mwenyewe kujipanga, anajua kenye nafaa anafanya nini. Unajua? Kama gisi tulivyojipanga tukapanga au siku ya sita tutafika, tutaongea vitu fulani, na leo Mungu atujalia tulifika na tunaongea kama hivi sasa. Na ndio kisi maisha ilivyo, unajipanga, unaangalia kesho mtafanya nini, kesho nitafanya nini. Najua wazungu wa ndugu zetu wanaendelea mingi sana kwa sababu ni watu wanaangalia mbele. Ni watu wanaangalia kesho nikiamuka nitakuwa vipi, nitafanya nini. Ndio maana unakuta kila mara mambo yanabadilika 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 kwa sababu ni watu wanawaza, wanaangalia mambo ya mbele. Na ndio maisha nayo fu kuangalia mbele. Ukiona haya masomo ninayosomea hayakamatiki, tafuta ingine, utafanikiwa tu.
Asante sana. Najua hebu tuende kwanza kidogo kwenye mapumziko tu, alafu tutarudia tena na mada yetu. Wapenda wasikilizaji, kama mnavyosikiliza ndani ya studio ni Emmanuel Clovis pamoja tukiwa pia na Bwana Bobasha pale na Oms.
Imani Mchimbwa, Bobasha, Oms.
Najua ndio mambo. Bado tunarudia tena wapenda wasikilizaji, kwa hiyo tupate burudani kidogo. Karibu tena na kipindi ni mjadala tu. Najua kwa wale ambao bado hawajajua wafahamu kwamba kipindi ni mjadala kwa sasa. Karibu tena.
Yaya, merci. Olongolanga elongi ya mawa, okomisa elongi ya fete, elongi ya koseka. Merci Seigneur. Moto apesaki mitindo baboma Moïse, abosanaka ye kaka nde moto abokolaka Moïse. Bato balingi liwa na yo, bango kaka nde babokola yo mpe bandolengela yo. Au nom de Jésus. Osimbelanga makambo elelisaka ngai, osimbelanga makambo eswisanga motema ye, olamuselanga makambo elala elala ye. Omonelanga oyo basusu balembani oluka, ozongiselanga nyonso esila kolimwa ye. Yobomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa ye. Ochangea makambo oyo bato balembani, ozongiselanga nyonso esila kolimwa ye. Yobomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa ye. Oza mpona ngai oyo mungu eza mpona bilei, zangisa bilei mungu atala bilei ezangi saveur. Kozanga yo na vie, bomoi na ngai ezangi ntina ye. Yoza mpona ngai oyo fondation eza mpona ndako, zangisa fondation na ndako, mopepe ye ndako ekwei. Kozanga yo na vie, bomoi na ngai ezangi ntina ye. Osimbelanga makambo elelisaka ngai, osimbelanga makambo eswisanga motema ye, olamuselanga makambo elala elala ye. Omonelanga yo basusu balembani oluka, ozongiselanga nyonso esila kolimwa ye. Yobomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa ye. Ochangea makambo oyo bato balembani, osekwiselanga nyonso esila kokufa ye. Yobomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa ye. Oh, yeah. Mongo na yo papa, nga natelemi.
Wapenda wasikilizaji, bado tunaendelea tena kabisa moja kwa moja. Kipindi ni mjadala kutoka pa studio, na tukiwa na ndugu zetu tena tunaendelea moja kwa moja.
Hebu tumalizie, najua tulimalizia wapi kwenye ngambo hii. Basi hebu tuende kwa Bwana Oms.
Ya tulifikia kwenye ndugu yetu Bubasha.
Mmeongea mambo mengi kuhusu watu ambao kuja kwenu, magumu ambao mlipata pia. Labda tuseme mara moja, kwa sababu wala watu ambao wanasikia kwa sasa labda watasema kwamba kumbe huku mtu akienda hakuna maisha. Vipi mtu ajitayarishe kitu gani au nini kifanyike mtu anapotaka au anapokuja hapa Uholanzi kama vile kijana zaidi sana?
Yeah, mimi ningesema tena sio kusema huku mtu tuna maisha mazuri huku. Tuna life kweli, tuna pesa, lakini sio kusema tuna mipesa, tuna hela zinazo kukuwezesha kula, kulala na yale matibabu.
Ndiyo.
Unaona, ni pesa za kukusaidia ili yale mambo madogo madogo ukajiweza, sio kama nyumbani jinsi ilivyo, unaona.
Ndiyo.
Unaona hela zipo, lakini ni hela hata wazungu wameshazikadirisha, ni hela zinaweza kusaidia kuishi na kujisaidia yale mahitaji madogo madogo.
Mahitaji ya karibu karibu. Kwa hiyo aweze kukusaidia kufanya kitu chochote Afrika kwa mfano.
Yeah. Kwa hiyo kwa yale yanayobakia yale ule mchanga, yale za juu juu zile, ndo pale watu wanajiiba, wanatumia familia nyumbani, unaona. Kwa hiyo sio hela, sio pesa nyingi, unaona. Ukisikia mtu anakuambia nimekosewa, kweli ujue umekosea, sababu huku tulipo kuna walalahoi kama nyumbani vile vile, kuna watu wanaishi kwa hela ndogo, unaona, mwisho wa mwezi, lakini yote hawezi kusikia watu wanakwambia huko, unaona.
Ndiyo.
Kuna watu wanaishi kwa pesa ndogo, lakini zile pesa zinakusaidia tu, utakula, utalala, lakini sio kusema kwa hizo pesa ndio unaweza ukajenga nyumba kubwa Afrika.
Hapana.
Hapana, unaona. Ukitaka naweza kusema kwa wanaotaka kuja huku Ulaya, karibuni, njooni katika njia zozote, lakini ukifika ujue ulipotoka ni wapi, unaona, sababu kuna njia nyingi huko. Huku ukitaka kupata unga ama nini utaupata haraka haraka. Utaupata haraka.
Bila shida.
Ukitaka bangi utaupata haraka.
Lakini yana madhara tena.
Sasa
Tilapia.
hata tilapia zipo. Tusiangalie tu mambo mabaya, unaona. Na huku tunakula vyakula kama vya nyumbani, sombe zipo, dagaa, mikeke inakujaga huku. Kwa hiyo tunajihisi kama tuko wanondo. Unaona? Kwa hiyo hata renga renga zipo. Yaani huku maisha yako mazuri, tumshukuru Mungu sote, unaona.
Ndiyo.
Lakini kuna kizuri na kibaya, na ukiwa na ndoto za kuja huku inabidi kwanza ujue ni kwa lengo gani umekuja huku, unaona. Usifikiri umekuja huko vacation tu, unaona. Wazungu wanatoka huko wanaenda Afrika vacation, na wewe uje huku tena vacation. Wewe huko, wewe ni huko kwako ndo kuna raha huko penye unatoka. Kwa hiyo ukija huku unakuja kufanya kazi ama kusoma. Wewe na malengo, mimi naweza kusema wewe na malengo mawili. Kama utashindwa kusoma, fanya kazi. Na kama utashindwa kufanya kazi, bora uzeekee shuleni, unaona? Sababu ukitoka shuleni unatoka tena kidiploma, unaweza tena ukafanya kazi, unaona?
Asante. Nitarudia kwako tena ili tuende kidogo kwake Bwana Bubasha. Una maneno gani ya kuambia watu ambao bado wanakuja huku, wafanye kitu gani au wajitayarishe kivipi?
Naweza kusema watu wanaotoka nchi mbalimbali dunia kuja hapa Europa, karibu sana, kwa sababu mimi sina hukumu kwao, kwa sababu na mimi nilikuja kama wao wanaopenda kuja hapa. Na wakaribisha waje kama wengine watu wajisikie huru, lakini kinawasihi sana Ulaya isiwaongoze wala franga isiwaongoze, lakini wao waangalie kipi wanakujia hapa Ulaya, kwa sababu kuna wengine wanafika hapa Ulaya, akifika anaona basi nimefika kwenye nilikuwa napenda, kwenye nilikuwa nataka. Sasa hivi nimefika, unakuta anajiuzi mambo yenye hayafai katika jamii, anasahau kwenye alitoka, anasahau kwenye alipitia.
Hapo hapo kwanza, labda hujaendelea kwenye mambo ambayo hayafai, unamaanisha zaidi mambo gani kwa mfano?
Tuseme unakuta anajiuzi mambo ya unga, kutumisha madroge, umalaya, vitu kama hivyo, yani vitu vyenye havifai kwa mwanadamu kuvifanya. Unakuta mtu anafanya na anajisikia raha, lakini kitu kenye akimfaa yeye kufanya.
Ndiyo.
Na ukija hapa Ulaya, tafuta maisha, ungana lala na lamuka, shukuru Mungu, tafuta kazi kama vile ndugu Omba alisema pale, ukiona kazi ikamatiki, soma masomo. Kama masomo ikamatiki, tumika kazi. Jua hapo nakujia ni vitu viwili, ni kusoma na kutumika. Ukishapata kwa diploma, jitupuka kwa kazi, utapata pesa zako. Kama ni kujenga kwa nyumba utajenga, kwa Wajua wengi wanafanya kazi hapa, wanajenga manyumba Afrika za mzuri, tunaona wengi wanashuka kule kwenda kuangalia mabusiness zao, wanaendelea vizuri kuliko kukaa hapa chini kujiuza na mambo, kujiuzi na unga nini umalaya. Si vitu havifai, ni vitu vinarudisha mtu nyuma sana.
Ndiyo.
Na watu kama hao wanahangaika sana, unakuta wengine walalaoi, yani anapoteza muda bure. Ni kama vile wazungu, kama tulivyosikia historia wazungu, hii Ulaya haikuwa hivi tu, haikuja hivi pufu, hapana.
Nichangie kitu kidogo.
Ndiyo.
Ya, unajua kusema labda wanawake kujiuza kwa waliotoka Afrika sio zaidi sana. Unaona?
Sio zaidi.
Sio, yani sio matatizo yanayowakumba wasichana hapa. Yani ya
Yaani tuseme wasichana wa kwetu hawajiuzi kiukweli.
sio katika ile njia kama tunavyoona hapa watu wanaikaa kwenye klabu zile nini, unaona?
Kwenye vioo.
Sema wana tabia zingine zingine, unaona?
Yeah.
Lakini matatizo wanaopata zaidi sana ama watu wanaopata changamoto ni labda kipesa, kimadeni, unaona?
Ndiyo.
Unakuta tumekuja tuko wapi hapa? Kuna zile hali wamekwambia, unakuta mtu anataka kuchukua simu ya abonema, unaona? Sasa ina masharti yake.
Ndiyo.
Kama ni contract ya miaka miwili, ni miaka miwili kweli. Wewe mwezi mmoja wa kulipa, wa pili wa kulipa, wanakutumia kibarua kikubwa. Lakini haulipi hizo pesa,
Zinaendelea
Radio zinaendelea kuongezeka.
zikishakuwa nyingi inakuwa ni vigumu kuzilipa sasa.
inakuwa tatizo.
Unaona? Watu wengi wanaingia katika matatizo ya hivyo, ama matatizo zaidi na labda zile njia mbaya. Labda kijana alitoka kwao liko fresh, lakini akifika hapa anaanza kuvuta bangi, kutumia madawa, unaona? Kwa hiyo pesa zote anazopata anaziweka kwenye madawa.
Anatumia kwenye bangi. Lakini kivyako wewe kiukweli, nini hasa kinatuma vijana waingie hivyo? Kwa sababu akija huko Afrika anakuja ni vizuri, ana akili nzuri.
Timamu kabisa.
Lakini kipi zaidi hasa kinatuma vijana waingie kwenye hali mbaya?
Unajua ule mshtuko wa Ulaya, unaona? Unaona?
Yeah.
Naweza kuongeza kidogo, inaweza kuwa ni marafiki wabaya nao.
Yeah.
Marafiki wabaya nao wanaweza kuwa wakimfundisha naye akaingia hiyo kundi hiyo mabaya
Yaani kuungana na marafiki wabaya pia inaweza katuma hivyo hivyo.
Yeah.
hivyo.
Na unajua kwa gisi tuna miaka mingi hapa, unaona? Kwa hiyo ukiwa kama unavutaga sigara ama unavuta bangi, ni vyepesi kuwa na marafiki wengi, unaona? Ule mtu mwenye ni mtu anajishika mambo ya kifamilia, kidini, ni vigumu kuwa na marafiki wengi sababu
Ndiyo.
Ni kweli.
na zaidi sana nani ile influence mbaya inatoka kwa wenyeji wa nchi, unaona?
Yeah.
Sio hata wenyeji wa nchi, labda wale waliokutaniwa hapa, lakini lugha wanaijua vizuri kabisa, unaona? Na labda mtu unataka vitu vya haraka haraka vingine, unaona?
Yeah.
Tusiseme tu madawa ya kulevya. Mimi kuna watu nawajua ni kama majambazi. Unaona? Unajua wakati tulipokuwa kwenye international school ile nani ile ya kusomea lugha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo palikuwa kuna kijana mimi nilisoma naye, lakini kwa sasa hivi nikimuona njiani najiuliza sasa huyo alipitia njia gani, unaona?
Namsahau.
Kuna wengine tulisoma nao kwa sasa wanafanya vizuri, unaona?
Yaani kesha badilika.
Kwa hiyo njia zote hapa zinawezekana, unaona? Njia zote zinawezekana, unaona? Ni ile mshtuko wakati unatoka Afrika. Kuna mtu akitoka Afrika ya, labda yeye anataka kwanza nipate mwanamke mzungu, unaona?
Lakini bwana Buba, wewe na wewe ulitoka Afrika. Wewe mshtuko, mbona hujashtuka? Nini hasa? Umefanya kipi?
Kushtuka ni mtu kwanza unaangalia mbele.